Zaidi ya habari.
And here he is again. Here he is again. That's astonishing.
Uhali gani mwanamichezo popote pale ulipo, ikiwa ni Julai 19 mwaka 2024, karibu ni kupitisha viwanjani katika siku hii ya leo. Niite Sportman George Shirati, lakini siko peke yangu, niko na mchambuzi wa soka, mchambuzi wa boli Michael Makori Nyakongo. Takujuza yale tuliyokuandalia kimichezo. Kubwa zaidi, kocha Miguel Gamondi aihofia Simba kuelekea msimu ujao mwaka 2024 2025. Lakini pia Ali Shaban Kamwe amewaonya miamba ya soka ya kule Ujerumani Bundesliga Augsburg kwamba wasije kichwa kichwa katika mchezo wa kesho utakaopigwa kule nchini Afrika ya Kusini. Lakini nyingine ni pamoja Awesu Awesu pamoja na kiungo Wilson Onana wajiunga na Simba Sport Club kule nchini Misri. Hayo na mengine yote, karibu katika Sport Vibe hapa, nitakujuza. Michael bwana, mambo vipi kaka?
Safi kabisa, tunashukuru Mungu. Ni Ijumaa nyingine tena ya kimichezo. Yapo mengi ya kimichezo ambayo wana nPoint wanahitaji kuyapata.
Hayo na mengine yote tutakujuza hapa, lakini tuanze na taarifa ya kwanza. Ni kocha wa Young Africans Miguel Gamondi amewahofia timu ya Simba kutokana na usajili waliofanya, lakini pia na mazoezi magumu wanaoendelea kuyapata huko nchini Misri, kwamba msimu wa mwaka 2024 2025 utakuwa ni mgumu kutokana na timu kadha wa kadha kuweza kujiandaa. Turejee kocha wa Young Africans, kwa nini nazungumza hii kauli?
Kwangu mimi nategemea kufanya hiki ambacho amekifanya. Sometime unapoenda kukabiliana vita na mpinzani wako, hupaswi kumwambia kwamba nitakupiga. Mpe maneno ya kishujaa kwamba naheshimu ubora wake ili aje akibweteka uweze kumzuru. Tunakumbuka mara ya mwisho Jwaneng Galaxy wanawatoa Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha wao alikuja akidai kwamba hawaoni umuhimu wao kuweza kutoa jasho kubwa katika mchezo huo, wao wamekuja waweze kucheza kukamilisha ratiba zenu waende kuendelea na mchezo ya ligi kuu. Mwisho wa siku Simba wakaingia kichwa kichwa, wakafungwa magoli 3-1, Simba anatupwa nje, Jwaneng Galaxy anafuzu. Kwa hiyo kwa kocha professional kama Miguel Gamondi, kwangu mimi kuongea kauli kama hiyo na respect kile ambacho amekifanya. Makocha wote ambao wanajua kazi yao, wanajua maana ya taaluma yao inahitaji kuongea kauli kama hizi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa aina ya usajili ambao Simba wamefanya Azam pamoja na timu zingine, alipaswa kuweza kutoa kauli kama hii ya kuwaheshimu wapinzani wake na kuamini msimu ujao ana kazi kubwa ya kufanya.
Tuendelee kusalia hapo katika viunga vya Twiga na Jangwani. Ni pamoja na Ali Shaban Kamwe ambao ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Amesema kuwa wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho watakaopiga dhidi ya Augsburg kutokea Ujerumani wanaoshiriki katika ligi ya Bundesliga. Huyu hapa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe akibainisha kuhusiana na mchezo huo wa kesho.
Ni mechi sisi unajua, inaweza kuonekana ni mechi ya kirafiki, lakini ikishakuwa mechi ya kimataifa ya kirafiki kwa timu yenye daraja kubwa kama Augsburg, timu ambayo inacheza ligi kuu ya Ujerumani mara ya kwanza kwenye pre-season, sidhani kama kwenye historia ya mpira wa miguu Tanzania iko timu kwenye maandalizi yake ya msimu ilishapata mechi kubwa ya kiwango hiki. Kwa sisi ni jambo kubwa kama viongozi, jambo kubwa pia kwa technical staff, kwa wachezaji na kwa mashabiki wetu, Young Africans kuwa sehemu ya mchezo huu mkubwa. Kwa hiyo tunaamini licha ya kuwa ni mechi ya kirafiki, lakini nataka tupime pia yale ambayo tumeandaa pale Avic Town yapo kwenye kiwango kipi. Augsburg tumewaona na naingia nao pale, nilikuwa nawaambia mmekuja mmependeza, lakini mnakuja kucheza na Yanga, sio bahati mbaya. Imeamuliwa nyie muanze na sisi. Watu wanajua burudani ambayo itapatikana. Yes, unajua, mimi nilikuwa nafanya mawasiliano na media officer wao, akaniambia engagement ambao wameanza kuipata kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutangazwa kwamba wanacheza na Yanga ni kitu ambacho kimewavutia na wakawa na hamu ya kuiona Yanga inafananaje, ina nguvu kiasi gani kwenye mambo yake. Kwa hiyo wamefika hapo washangaa pia kuna mashabiki wengine wamekuja kuipokea hii timu. Yaani wao wanacheza ligi kuu ya Ujerumani, ni global brand of course, inafahamika sehemu nyingi. Lakini wamefika hapa wanashangaa watu hawafuati wao, watu wanaifuata Young Africans. Kwa pia inawashtua hawa Yanga wanatoka Tanzania, lakini pia wana fan base nyingine kubwa hapa South Africa. Ni jambo zuri kwetu kwa sababu hawa Watakuwa mabalozi wengine wazuri wa klabu yetu kwamba kule Afrika kuna timu inaitwa Yanga yenyewe inapendwa kwenye kila taifa, sio tu kwenye taifa lao. Yes, ni mchezo mgumu, mchezo mkubwa, na sasa hivi una ladha yake ya tofauti. Ladha yake ni kwamba timu zote mbili tayari zimefanya maboresho ya kikosi chake. Mashabiki wako excited kuona nini kimefanyika kwenye pre-season na usajili umelipa kwa kiwango kipi. Sisi kama Young Africans, usajili ambao tumeufanya tunaamini ni usajili ambao umekwenda ku add quality na value kwenye timu yetu. Sasa mechi kama hii ukiipata ya Kariakoo mapema kabisa itakusaidia vizuri kukatakata hivi midomo midomo, katakata maneno maneno haya kwamba daraja letu kuna watu wamelikaribia. Kwa hiyo sisi tarehe 8 maalum special kabisa ni mechi ya kwenda kushona watu midomo. Ni mechi ya kwenda kushona watu midomo. Hatuna focus nyingine zaidi ya hiyo. Sisi tunaamini kwenye squad yetu, tunaamini kwenye maandalizi, tunaamini kwenye mashabiki wetu, nguvu yao wanavyokuwa nyuma ya timu yao. Kwa hiyo hatuna direction nyingine zaidi ya hiyo. Tarehe 8 tunakwenda kushona watu midomo Benjamin Mkapa.
Wakati nyinyi mmesajili na hao ambao mnawasema mnaenda kuwashona midomo nao wamesajili, kwa nini umekuwa unajiamini kupita kiasi?
Mimi mara zote nasema, nazungumza fact, nazungumza kitu ninachokijua, nazungumza kitu ambacho nakiona mara nyingi kwenye mazoezi. Sijawaona wanafananaje, lakini mimi nimeona quality ya timu yangu, nimeona daraja ya wachezaji wangu. Ni timu ambayo sasa hivi kila msemaji Tanzania angetamani kuwa msemaji wa Yanga kwa sababu ya quality ambayo iko hapa. Ukiwa Yanga we hautupitupi maneno, unazungumza maneno unaeleweka, hautupitupi, yani haurushirushi tu maneno hovyo, unazungumza kwa sababu unayo timu inayokusupport. Yaani nikianza kuzungumza mpira, ujue nitaanza kumtaja Chama, nitakuja kumtaja Aziz, nitamtaja Pacome, nitamtaja Aucho, nitamtaja Mudathir, nitamtaja Duke Abuya, nitamtaja Baka. Yaani na package iliyokamilika kwenye football. Kwa hiyo nina sababu, nina nguvu, nina uwezo wa kujiamini popote kutokana na timu iliyokuwa nayo. Lakini pia mashabiki wetu wa Young Africans wananipa kiburi cha kuamini kwamba tuna taasisi yenye nguvu. Hawa mashabiki wanaweza kusimama na timu yao wakati wote tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, lakini wajue direction ya Young Africans ni kwenda kushona watu midomo tarehe 8.
Kikosi chako, mashabiki ambao uko nao, unaamini kabisa mnakwenda kuwarovya rovu rovu na kuwateboresha tebwere?
Waje wamejipanga vizuri, haitakuwa mechi nyepesi kama ambavyo wanaisema wao kwenye vinywa vyao. Yanga inabadilika kila inavyoitwa leo, na tunabadilika sisi, tunabadilika kuelekea kutafuta ufalme wa Afrika. Kwa Tanzania tumeshamaliza, sisi ni wafalme pale, hakuna mtu anayetuumiza kichwa. Tunabadilika kuelekea kuwa wafalme wa Afrika. Kwa hiyo kwenye mabadiliko yetu haya kuelekea kuwa mfalme wa Afrika, ukijichanganya katikati na ukiwa ujiandaa vizuri, halika itakushukia shekhe.
Haya, huyo ni ALLY Kamwe. Bwana ALLY Kamwe amewaonya miamba ya Ujerumani, Augsburg, kwamba wasije kichwa kichwa.
Mipango na nia ya klabu ya Dar es Salaam Africans, kwa mujibu wa afisa habari wao Shaban Ali Kamwe, anadai kwamba wapo katika malengo ya kuhakikisha wana set standard katika soka la bara la Afrika. Kwa hiyo katika kipindi hiki watu wasiwachukulie poa au wapinzani wao Augsburg wasiwachukulie poa wakiamini kwamba wanaenda kukutana na mchezo mwepesi. Kwa hiyo kwao wanaamini utakuwa mchezo mgumu na wapinzani wao pia wanapaswa kuwaheshimu kama ambavyo Yanga inawaheshimu pia Augsburg. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekizungumza afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Africans, naelewa kwa nini amezungumza hivyo. Siku zote hata wewe binafsi huwezi ukamzungumzia vibaya mtu wako karibu, lazima uweze kumpakulia minyama na kuweza kumheshimu juu ya kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo kwa afisa habari wa Dar es Salaam Africans kuzungumza hiki ambacho anakizungumza yupo sahihi, ingawa kimakaratasi unaweza ukasema Augsburg wapo level za juu zaidi ya Dar es Salaam Africans, kwa sababu mtu ambaye anashiriki katika ligi kuu soka nchini Ujerumani ni tofauti na mtu ambaye anashiriki katika ligi ya Tanzania katika bara la Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi naamini utakuwa mchezo mzuri wa kuvutia kutokana na Augsburg pia hii ni mara yao ya kwanza wanakuja kuweka kambi katika bara la Afrika, na pia ni mara yao ya kwanza wanacheza na timu kutoka katika bara la Afrika. Kwa hiyo kutakuwa na vitu viwili, soka la Kijerumani pamoja na soka la Kiafrika vinakutana kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ugeni huenda Young Africans akawa na faida kutokana na wapinzani wao kutolijua soka la Afrika namna ambavyo linachezeka, lakini pia Augsburg anaweza akawa na faida mbele ya Yanga kwa sababu pia Yanga hawajawahi kukutana na testa ya timu kutokea Ujerumani.
Haya, Michael, uchambuzi wako umetukuka. Vipi mzani Young Africans dhidi ya Augsburg? Mzani uko sawa sawa au mmoja yuko juu mwingine yuko chini?
Nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba kuna mshabiki au mwanasoka anaamini kwamba Young Africans ipo katika mzani sawa na Augsburg. Kwangu mimi nitakuwa wa mwisho kuamini kwenye hilo. Naamini Augsburg ipo level.
Salia hapo. Kwa hiyo kesho Young Africans akifungwa tusishangae wala tusimbeze kwamba na kikosi kibovu.
Kwangu mimi naamini unaenda kuwa mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans anaenda kufanya maandalizi kuelekea msimu ujao, na sio mchezo ambao Young Africans anahitaji matokeo chanya kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo ikitokea matokeo yoyote tofauti na ushindi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, kwangu sitoshangaa kutokana na aina ya timu ambayo inaenda kukutana nayo. Ila pia sitoshangaa kuona surprise kama ile ambayo Yanga walituonyesha dhidi ya Mamelodi. Mamelodi wapo level za juu katika soka barani Afrika. Young Africans ameweza kumsurprise bila bila hapa kwa Mkapa, bila bila pia kule South Africa. Wengi hawakutegemea, waliamini Young Africans ataenda kupokea kichapo mbele ya Mamelodi, tena kichapo cha aibu. Lakini kile ambacho Young Africans ameweza kuonyesha zile Mamelodi kikawa surprise kwetu sisi. Kwa hiyo kwangu mimi nawagea nafasi kubwa Augsburg kuliko Yanga, ila matokeo yoyote nje ya ushindi kwa Augsburg nitayaheshimu pia.
Haya. Kiungo mpya wa Simba Sport Club Awesu Juma Awesu pamoja na Willy Essomba Onana wameweza kujiunga na kambi ya timu ya Simba iliyokita kambi huko Ismailia nchini Misri. Hawa hapa viungo hawa walipowasili kambini kule nchini Misri. Haya, hao ni wachezaji wapya wa Simba. Willy Onana alikuwepo, lakini Awesu Awesu ni mchezaji mpya ambaye amesajiliwa kutoka KMC, japo uhamisho wake bado una utata. KMC wanalaumu bado wana mkataba naye. Awesu Awesu ataenda kuongeza nini Simba, au ndo yule kusajiliwa anaenda kukaa benchi?
Kwanza ananigea mashaka kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunashuhudia hapo awali alikuwa anawindwa na Young Africans pamoja na Azam kipindi cha nyuma kabla hajaenda KMC. Azam FC wakafanikiwa kuweza kumchukua, lakini ndani ya viunga vya Chamazi pale Azam Complex alishindwa kutuonyesha kile ambacho kilikuwa kinasababisha vigogo hao wawili waweze kumgombania. Kwa hiyo safari hii amejiunga na Simba Sports Club. Kwa hiyo nakuwa na mashaka kwa sababu tayari alishaweza kuchezea timu kubwa kama Azam FC, lakini ameshindwa kutuonyeshea ule uwezo ambao wengi tunaofahamu. Lakini baada ya kurudi katika vilabu hivi vya kati ameweza kuonyesha uwezo mkubwa, na hivi sasa amepata nafasi ya kujiunga na timu kama Simba Sports Club ambayo ni timu kubwa zaidi ya Azam. Je, ataweza kuihandle pressure ya Simba Sports Club? Tusubiri na kuona, lakini kwa mimi namgaia 50-50, asilimia 50 kwa 50. 50 anaweza kufanya mazuri, 50 anaweza asifanye mazuri. Tumpe muda tuone kipi ambacho ataenda kukifanya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.
Nahodha wa klabu ya Simba Sport Club Mohamed Hussein Zimbwe Junior amefunguka maandalizi ya kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans utakaopigwa tarehe 8 Agosti mwaka 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni michezo ya ngao ya jamii kuelekea ufunguzi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC. Huyu hapa captain wa timu ya Simba Sport Club Mohamed Hussein akizungumza.
Kwamba mechi dhidi ya watani tulikuwa tunaifahamu. Nafikiri kikubwa kilikuwa kimebakia tu ni kufahamu ni uwanja upi ambao tutaenda kuchezea, lakini pia na tarehe ipi ambayo tutacheza. Kwa hiyo uzuri kwamba tushafahamu uwanja upi na tarehe ni ipi. Kwa hiyo na mechi hiyo ambayo imekuja watani hapo katikati, nafikiri tutazungumzia baadaye, lakini kikubwa sasa hivi tutafanya maandalizi yetu kwa ajili ya msimu mzima, na ukizingatia kwamba mbele tuna mechi ya kirafiki ambayo itakuwa ni siku ya Simba Day. Kwa hiyo tunaangalia zaidi katika mechi yetu ya Simba Day, lakini hapo hapo tunapata na fursa pia ya kufanya maandalizi mechi yetu dhidi ya watani, na kuzingatia sasa hivi tuna squad ya wachezaji wapya, kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha umuhimu wa msimu huu ambao malengo ya klabu.
Pia tunaendelea kuwakumbusha kwamba katika nchi yetu kuna mechi kubwa ya Simba na Yanga. Kwa hiyo ipo mbele yetu na nafikiri ipo katika tarehe za mwanzo kabisa kabla ya msimu kuanza. Kwa hiyo tunaendelea kukumbushana umuhimu wa mechi hiyo na tunaendelea pia kukumbushana umuhimu wa msimu mzima. Kwa hiyo kwa ujumla tupo katika pre-season kwa ajili ya mashindano yote.
Haya, huyo ni Zimbwe Junior, captain wa timu ya Simba. Bwana, umemsikiliza captain?
Naam, nahodha wa kikosi cha Simba Sports Club hivi sasa, ambapo hapo awali alikuwa nahodha msaidizi kwa sababu nahodha mkuu alikuwa John Raphael Bocco, na hivi sasa ambaye John Raphael Bocco amejiunga na klabu ya JKT Tanzania.
John Raphael Bocco.
Kwa hiyo jukumu kubwa la kuwa nahodha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Ukiangalia namna ambavyo amezungumza, kwanza ni mchezaji ambaye ameshacheza dabi nyingi za Kariakoo, kwa hiyo anajua ni mchezo wa namna gani na anajua utakuwa mchezo wenye pressure kiasi gani, kwa sababu waenda kukutana na Yanga ambayo imetoka kuchukua ubingwa ndani ya misimu mitatu mfululizo. Anaenda kukutana na Yanga ambayo mara ya mwisho waliwafunga katika mchezo wa Ngao ya Jamii uliochezwa pale jijini Tanga. Simba aliweza kuibuka mabingwa wa Ngao ya Jamii kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo anajua ni mchezo wa namna gani na kiasi gani maandalizi ambayo anatakiwa yafanye kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo kwenye kile ambacho amekizungumza ni very professional. Amezungumzia maandalizi kuelekea mchezo wa Dar es Salaam Africans, lakini pia anaamini wanahitaji kujiandaa na mchezo wa siku ya Simba Day kabla ya mchezo wa mtani dhidi ya Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo kwangu mimi naheshimu kile ambacho amekizungumza na naamini huenda ukawa mchezo bora zaidi kuliko ambavyo sisi tunautizama kwamba tunaogea mzani mkubwa wa Dar es Salaam Africans kuweza kuwa washindi katika mchezo huo, lakini Simba huenda akaja kutu surprise kwa sababu tunajua mchezo wa dabi ya Kariakoo huaga haujawahi kutabirika. Kipindi ambacho nasema Simba anaenda kuwa mshindi katika dabi ya Kariakoo, matokeo yake yanakuwa sare au Young Africans anashinda. Kipindi ambacho nasema Young Africans anaenda kwa washindi katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba anashinda au anaweza kuondoka na alama moja.
Haya, kutoka hapa Msasani Tower, sisi leo hatuna mengi, tunakuachia nafasi ili kutazama michezo kadha kadha itakayopiga weekend hii katika viunga mbalimbali. Kule Afrika Kusini, machi yote ya Watanzania atakuwa kule kwa ajili ya kutazama miamba ya soka kutokea Ujerumani, Bundesliga, na hii ya Tanzania Young Africans ya NBC watamenyana pale mishale ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Langu jina ni George Shirati, ulikuwa nami hapa studio pamoja na Michael Makoli. Tukukaribisha tena katika Sport Vibe Jumatatu. Tutakuwa tumekusanyia taarifa nyingi na kedekede ambazo tutakujuza. Uwe na wakati mwema, endelea kufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo.